Mmoja kati ya waandishi ameweza kuandika maneno haya, anasema Yanga imepuyanga baadhi ya sajili. Ni zipi hizo? Hebu tuitazame taarifa yake. Anatuambia Bigirimana amegoma kutolewa kwa mkopo na kama akiachwa Yanga watalazimika kumlipa milioni 700. Ujio wa Musonda inabidi mchezaji mmoja achomolewe kati yake ama Kisinda. Hapa jumba bovu litamwangukia Kisinda ambaye yupo kwa mkopo Yanga. Yule Doumbia atachukua nafasi ya Makambo ambaye ameshindwa kufurukuta chini ya Mayele. Kuna namna Yanga imepuyanga katika baadhi ya sajili ikiwamo Kambole, Kisinda na Gael Bigirimana. Pia kocha mkuu Nabi ameshindwa kurudisha uwezo wa Makambo na kumfanya Mayele kutumika zaidi. Sajili wa mchezaji wa kigeni mbali na fedha ya usajili, ila kuna gharama za vibali. Ukiangalia utaona baadhi ya sajili zimekuwa za hasara kwa upande wa Yanga licha ya kuwa klabu hiyo imetawala soka letu. Msimu ujao wajipange, sio kufanya sajili za kisasa na mihemko. Ni moja kati ya waandishi ambao wameweza kuandika maneno hayo. Lakini pia nikukumbushe kwamba Yanga jana waliweza kumtangaza Kennedy Musonda kuwa mchezaji wao mpya, na ni moja kati ya wachezaji ambao ukifuatilia historia yake ni nzuri sana. Engineer Hersi Said sio moja kati ya watu ambao wanafanya makosa. Tumeona akisika sana kumleta Aziz Ki, na Aziz Ki ameonekana kufanya mazuri pia. Kwa hiyo ni moja kati ya sajili ambazo pia wanaweza wasizijutie. Yes, hizo ndo taarifa zipo pale. Sasa kwa updating za michezo na burudani, kaa nasi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye kana sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada. Hii ni Talent TV. Bye.